Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we're going to construct the binomial distribution. So kwenye hii tutorial, kabla haujaweka video nyingine, tulia kwanza. Kwenye hii tutorial nita kuonyesha binomial distribution inavyotokea. Nitaanza chini mpaka juu. It's gonna be real cool. So stay. So let's say you have a coin, Coin shilingi 200, and you toss it two times. Mara ya kwanza unaitoss na mara ya pili. What is the probability that you will obtain head twice? Yani kwamba mara ya kwanza umetoss umepata head na mara ya pili umetoss umepata head. What is the probability kwamba mara zote mbili utapata head? Now, before I start solving this, let me give you some variables, Very important variables in this video. So we toss the coin two times, si ndio, eh? Each toss we call it a trial, eh? Sehemu nyingine wanaita experiment, eh? Lakini sitaita trials. So the number of trials ni n. Kwa hiyo in our case now here, in our case n ni mbili kwa sababu we toss two times. And then obtaining head, to obtain head hiyo tunaita success. Alafu ku obtain tail hiyo tunaita failure. Kwa hiyo ukitoss coin ukipata bichwa ni success. Ukitoss coin ukipata mkia au panaitwaje sijui upande wa pili ule, hiyo ni failure. So the number of heads obtained, sawa, so unaona trials zipo nyingi, eh? Kwa hiyo kila trial ukipata head ni ya kwanza, trial ya pili ukipata head ni ya pili. So the number of heads obtained au number of success manake hii is given by K. So kwenye swali letu hapa anasema hivi, find the probability of obtaining head twice. Manake K ni mbili. Okay? The number of tails obtained, manake the number of failure, hiyo manake itakuwa ni n minus k. Kwa sababu ukichukua number of success jumlisha number of failure inabidi upate number of trials. For example, kwenye swali letu hapa, we are tossing the coin two times, Afu mara zote mbili tunataka tupate head, ndio maana k ni mbili. So hatutapata tail. Kwa hiyo n minus k sasa itakuwa ni 0. So the number of tails obtained au the number of failures itakuwa ni 0. The probability of obtaining a head in a single trial. Okay? Yani ile ukitoss coin mara moja ile pap, probability ya kupata head, au probability ya success in a single trial is represented by nini? By P. Ehe, ambapo tunajua kwamba ukitoss coin, probability ya kupata head manake ni 1 over 2, si ndio? Number of event ni 1, number of sample space manake ni head na tail 2. Alafu sasa probability of obtaining the tail in a single trial ni nini? Probability for failure in a single trial yenyewe ni Q. So probability kwa kupata tail au probability for failure ambayo ni Q, you can see na yenyewe ni 1 over 2. So the question nasema find the probability of obtaining head twice. Okay, so hatutumii h, tunatumiaga x for kuonyesha variable, eh? Yeah, so probability hiyo itafute. This is what we are given. Now kiform 4 form 4, kiform 3 form 3, kiform 4 form 4, we use a tree diagram, eh? So if I toss the coin first time, I can get a head or a tail. So probability ya kupata head for the first time ni half, wakati probability ya kupata tail for the first time ni half. So sintatoss tena. So nikitoss tena, manake either head au tail tena. Hii hapa manake mara ya kwanza nikapata head afu nikatoss. Hii manake mara ya kwanza nipata head afu nikatoss. So probability for obtaining head inabaki ile ile half. Sambamba na probability for obtaining tail inabaki ile ile half.
So anasema find the probability of obtaining head twice. You can see hapa tulipata head mara ya kwanza na head mara ya pili. This one. Huyu na huyu. Sio head half tail, wala sio tail half head, wala sio tail half tail. Anataka probability of obtaining head twice. So you can remember hapo form 4, form 4 tulichokuwa tunafanya, unachukua hii ya kwanza ambayo ni half, zidisha na ile ya pili ambayo ni half. Alright. So what now? Kwa hiyo probability of obtaining head twice tumeona ni half times half, ambayo sasa na nini? 1 over 2 nini? Squared. Lakini 1 over 2 squared ni sasa na 1 over 2 squared times 1. Lakini hiyo 1 ni sasa tunasema 1 over 2 squared times 1 over 2 power 0. Si ndio? Afu hii pia ni sasa tunasema 1 times 1 over 2 squared times 1 over 2 power nini? Power 0. Kwa probability sasa of obtaining head twice ni sasa na 1. Hii 1 over 2, kumbuka P ni 1 over 2 na Q ni 1 over 2. So hii 1 over 2 yetu ya kwanza tuandike nini? P. Alafu 2 ni nini? 2 ni K, eh? Umeona K is equal to 2. Alafu n minus k is equal to 0. So hapa kwanza ni p power k times 1 over 2 pia ni q, 0 ni n minus k. So this is the probability of obtaining head twice. Yeah. Now tuna toss a coin 2 times. Okay, so the number of trial ni ile ile mbili. Lakini this time anasema find the probability of obtaining head once. Kwa hiyo number of success iwe moja. Maana number of failure itakuwa moja. You can see success plus failure is equal to number of trials. So find the probability of obtaining head once. So I toss a coin twice. So the first time I may get a head or a tail. So probability of getting a head, probability for success P ni half, alafu for tail ni hii. So I toss it for the second time. So you can see the probability of obtaining head remains the same and the probability of obtaining tail remains the same. So anataka head once. Kwa hiyo head head hapana. Head tail yes. Head tail, maana head imekuja mara moja. Tail head yes. Tail head, manake head imekuja mara moja. Tail tail no. So we have two ways. Kwa hiyo this time anasema probability of obtaining head nini? Once, hii, si ndio? Kwa probability of obtaining head once, maana nichukue kwenye hii way ya kwanza half times half jumlisha na hapa chini half times half. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunafanya hivi kiform 4 form 4. So probability now of obtaining the head once, hii hapa tumeona sasa nichukue half times half jumlisha half times half. So hii ni sawa sana 2 half times half hivi 2, yani huyu a plus a ni 2a hivyo. So kumbe hii probability of obtaining head once itakuwa sana 2 times half alafu times half tena, si ndio? Maana hii ni half power 1, half power 1, half power 1 ni half. So you can see that the probability of obtaining head once ni 2. Kumbuka p na yenyewe ni half, kwa hiyo ni p, alafu na q na yenyewe ni half. Sasa hizi 1 hizi, kumbuka hapa tumesema k ni 1 na n minus k ni 1. So here we can write like k n minus k. Hiyo hapo probability of obtaining the head Once. So now let's do this one now. We are tossing a coin 3 times. Mark the number of trials sasa ni 3. What is the probability of obtaining head once? The number of success ni 1. Mark the number of failures sasa 3 minus 1 ni 2. Yeah, maana ukipata head mara moja bichwa upate mbili zilizobaki. So find the probability now of obtaining head once under this scenario. So as usual, I toss the coin for the first time. So probability for success ni half, probability for failure ni half. So I'm going to toss for the second time. Lakini sitaishia hapo, I'm also going to toss for the third time. So the probability of getting the head remains the same way, kwa sitaandika kila mahali, and the probability of getting the tail remains the same. Acha tu niandike kama hivi, probability inabaki ile ile. So anasema what is the probability of obtaining head once? Kwa hiyo head, head, head hapana, kwa sababu head imekuja mara tatu. Head, head, tail hapana, head imekuja mara mbili. Head, tail, head hapana, head imekuja mara mbili. So head once and then two tails, hiyo. You see? Tail, head, head hapana, kwa sababu head imekuja mara mbili. Tail, head once, alafu tail tena. Ya pili, alafu tail, tail, head, sawa. Tail, tail, head. Tail, tail, tail hapana. So how many ways we have? We have three ways. Ya kwanza hii, ya pili na ya tatu. So the probability now of obtaining a head once. Hivyo kwenye mazingira haya sasa, maki kwenye ile way ya kwanza ni half times half times half, jumlisha, hiyo ni ile way ya kwanza, jumlisha half times half times half, ile way ya pili, alafu jumlisha tena half times half times half. So the probability now of obtaining head once itakuwa ni hii, ukijumlisha ni sasa napate 3 half times half times half. So hii sasa nasema tu 3, so we have half times half squared. So hii probability sasa of obtaining head once ni sasa tunasema 3 times half times half squared. So hii ni half power 1. So you can see that the probability of obtaining head once ni sana 3. So P ni sasa na half. K sasa number of success ni 1. Kwa hiyo hapa ni K. Alafu Q ni sasa na half. N minus K, number of failures ni 2. So this is the probability of obtaining head once if we toss the coin 3 times. Now let's do this one now. You toss the coin 3 times, so the number of trials is 3. What's the probability of obtaining head twice? So our K now is 2. So n minus k, market 3 minus 2 ni 1. So find the probability of obtaining head nini twice. So I toss the coin for the first time, I get head or tail. So probability ya kupata head au success ni half. Probability ya kupata tail au failure ni half. And then I toss for the second time. And then I toss for the third time. So it's head, tail, head, tail, head, tail, head, tail. So the probability now of obtaining head si half, inabaki hivyo hivyo in every trial. Inabaki kuwa half. Similarly, the probability of tail inabaki hivyo hivyo in every trial. So anasema find the probability of obtaining head twice. Head, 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 hapana, head imekuja mara tatu. Head, head, tail. Kwa hiyo ni head, head, tail. Head, tail, head. Kwa hiyo ni head, tail, head. Alafu head, tail, tail. Kwa hiyo tushapata way mbili hapa, head, head, tail na head, tail, head.
So two ways, kwa sababu anataka tupate head mara mbili. Head tail tail hapana. Tail head head ndiyo, tail head head. Tail head tail hapana, tail tail head hapana, na tail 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 hapana. So again we have three ways. Ya kwanza huyu ni head head tail, ya pili ni head tail head, na ya mwisho ni tail head head. So the probability now of obtaining head twice kwenye mazingira haya again inakuwa ni vile vile tu, inakuwa ni half times half times half kwa way ile ya kwanza, jumlisha half times half times half kwa way ile ya pili, jumlisha half times half times half kwa way ile ya tatu. So the probability now of obtaining head twice inakuwa ni 3. So we have half times half times half. So hii tunaweza tukaandika like 3. So we have half squared times half kama hivi. So probability sasa of obtaining head twice, yani hii half times half nimefanya iwe half squared, afu ya mwisho ndo hii itakuwa kama sasa 3 half, kumbuka ni p, number of success k ni 2, alafu q pia ni half, alafu number of failure ni n minus k. So this one now is the probability of obtaining what? Head twice ukitoss the coin 3 times. Now you can see tulivyofanya zote hapa, you can see tuna p power k q power n minus k. Hapa tena p power k q power n minus k, p power k q power n minus k, na hii mwisho tena p power k q power n minus k. So we can construct a formula. Hata hivyo kikwazo ni huyu 3, alafu kuna huyu 3 tena wa hapo, alafu kuna huyu 2 hapa, na mwisho kuna huyu 1 hapa. So let's construct for this formula. So kwa hii hapa tulitoss coin 2, alafu tulikuwa tunataka kupata head 2. Kwa nini hapa kuna 1? I'm telling you 2 combination 2 is equal to 1. Okay, 2 combination 2 is equal to 1. Ona, you're going to see the similarity. Hapa tulitoss the coin twice, tukataka kupata head once. See, 2 combination 1 ndo hii hapa 2. Umeiona? Ehe. Ona hapa tulitoss the coin 3 times, tukataka kupata head once. So 3 combination 1 ndo hii hapa 3. And then hapa mwisho now tulitoss the coin 3 times, tukataka kupata head 2 times. So 3 combination 2 ndo huyu 3. So you can see it's just the same, the recurring theme. Kwa hiyo kumbe kinachohitajika hapa ni nini? Ni n combination nini? K. Kwa hiyo kwa mfano hapa ni n combination k p power k times q power n minus k. So this now is the probability when the number of success ndo hiyo k. Now let me write this formula again. We have seen that this probability, okay, hii hapa x sana k ni sana n combination k times p power k times q power n minus k. Hii ndo formula hii ambayo tumeona tunaweza tukaitengeneza kwa swali kama hilo ambalo tumetoka kulifanya. So now this formula now is called the formula for the binomial distribution. Binomial distribution. So this is called the formula for the binomial distribution. Now, what is that binomial distribution now? So binomial distribution is a probability distribution that summarizes the likelihood of a given number of success. Kwa hiyo anakuambia find the probability ya x is equal to k, si ndio? Hii ndo number of success.
In a fixed number of independent trials. Kwa hiyo n lazima iwe fixed au finite, haiwezi kuwa infinite. Each with the same probability of success. Kwa hiyo each trial probability of success itakuwa P. Each trial probability of success itakuwa Q. Kwa mfano kwenye kutoss a coin, each trial probability ya kupata head ni half. Okay, na kwenye kutoss a coin pia tukisema kwamba kupata tail ni failure, you can see that each trial the probability of obtaining a tail is half. So this is what a binomial distribution is. Kwa hiyo tossing a coin a number of times is called a what? A binomial distribution. Sasa the key characteristics of a binomial distribution. Cha kwanza, the distribution is based on a fixed number of trials. Okay? Number of trials haipaswi kuwa infinite. Hauwezi kusema tossing a coin forever. No, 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 no. Tossing a coin 4 times, 5 times. It should be a fixed number of trial. In each trial, the outcome inakuwa ni success or failure. Kunakuwa na outcome mbili tu in each trial. Hiyo ndio inaitwa binomial distribution. Kila trial inakuwa na outcome ngapi? Mbili. Head or tail. Success or nini? Failure. Hiyo ndo binomial distribution. Each trial is independent of the other. Ziko mutually exclusive. Hazitegemeani. Okay, jibu nitakalopata nikitoss a coin for the first time halitegemei jibu nitakalopata nikitoss a coin for the second time. Au outcome nitakalopata nikitoss a coin for the second time haitegemei outcome niliyopata nilivyotoss a coin for the second time. Each trial is independent of the other. Each trial has the same probability of success. Kama probability of success kwenye first trial ni half, basi probability of the success kwenye second trial ni half, basi probability of success kwenye third trial ni half. Hivyo each trial must have the same probability of success. Au kama probability of success in the first trial ni 0.25, basi probability of success in the second trial ni hivyo hivyo 0.25. Kingine, the number of success can take on discrete value. So si probability labda ya x sawa na 1. Sasa au probability ya x sawa na 2. So k must be discrete. A discrete, it takes a discrete. In the previous tutorial tulisoma kuhusu continuous. Sasa hii binomial distribution in a k, I mean k, the number of success must be a discrete value. Okay? Yeah, ndio maana tunaita pia a discrete probability distribution. Now there's a people confuse a lot kati ya binomial distribution na Bernoulli's distribution. They are not the same, they are not the same, they are not the same. So Bernoulli distribution is if we have a single trial with two possible outcomes. Kwa mfano nimetoss a coin mara moja, hiyo ndo Bernoulli distribution. Lakini nikisha toss a coin mara nyingi, hiyo inakuwa ni binomial distribution. Kwa hiyo Bernoulli distribution ni for a single nini trial, lakini two possible outcomes kama kawaida. Lakini binomial sasa anataka uwe na n Bernoulli trials, maana kuwe na Bernoulli trials nyingi nyingi, kama vile tulivyotoss a coin 2 times au 3 times. Hiyo ndo tofauti ya binomial na Bernoulli trial. Bernoulli trial, wengine wanatumia neno experiment. Kwa hiyo Bernoulli inakuwa na single experiment, lakini binomial is a sequence of many Bernoulli experiments. Yeah, I hope this is clear. Let me say see you in the next tutorial.